Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Hii ni Tukuza Extra, kama unavyosikiliza, moja kati ya kazi kubwa sana ambazo zimeshawahi kutendeka hapa Mwanza, zikimilikiwa na kwaya kutoka Mwanza. Hii inaitwa AICT Nyakato Kwaya, wimbo unaitwa Samehe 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 Samehe. Msamaha hujaanza leo, hata Yesu mwenyewe alisamehe. Na kama unavyojua kwamba huwa tunaishi katika dunia hii, sometimes tunakosea, tunakwenda kinyume na taratibu, lakini Mungu wetu ni mwema sana. Hata tunapokuwa tumekosea tukamwomba msamaha, Mungu anatupa msamaha. Dakika 48 baada ya saa 8 kamili za mchana. Mimi naitwa The President, kama kawaida niko ndani house mpaka pale saa 10 kamili za jioni. Unajua ni masaa matatu iliyojaa ujazo, ina energy ya kutosha, na sauti yangu unajua hapo ilipo inakufikia vizuri sana. Leo bana, kuna ugeni umetembelea humu ndani, wako na bosi wangu hivi, mkuu wa vipindi bana. Si unajua mimi napokuwa kwenye kipindi hivi nakuwa chini ya watu bana, si unajua wanasema pamoja kwamba ni kiongozi, lakini unapokuwa ndani ya utaratibu wa vipindi kuna bosi anakuwepo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama jinsi ambavyo kimepangwa. Niko na Betha Ntandu, mkuu wa vipindi wetu hapa. Leo amekuja na wageni wake, huwa nataka kuzungumza nao. Berita Ntandu Lucas,
Asante meneja, asante Tukuza Extra.
karibu sana.
Asante sana. Tuko na ugeni mkubwa kweli kama ambavyo umetutambulisha. Tukaona kwa nini pia ambao wanatusikiliza wasipate kujua ugeni huu ni ugeni wa kina nani, lakini kwa nini wako hapa redioni. Tuko na walimu kutoka kempu ya watoto ambayo imeanza hapo jana. Kama tunakumbuka vizuri, siku ya Jumapili tulikuwa tukizungumza na mwalimu Lydia Max kupitia kipindi cha ibada ya Jumapili, akawa anatoa hamasa kweli kwa wazazi na walimu wengine kujiandaa kwa ajili ya kempu ya watoto ambayo imeanza hapo jana katika kanisa la AICT Bwiru. Sasa tukaona kwa sababu tayari wamekwisha kufika na wapo tayari Bwiru, tuwakaribishe kwenye vipindi vyetu, tuwakaribishe redioni kwetu, watembelee, tutapata kujua ameambatana na walimu akina nani, lakini yote kwa yote tunatamani kujua pia, Watanzania wanatamani kujua kwenye hii kempu ya watoto vitu gani watoto wanafundishwa, lakini nimeambiwa nisiseme watoto, ni vijana. Karibu sana Mama Max, ujitambulishe kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Namshukuru Mungu awali yote kufika mahali hapa. Jina langu naitwa Lydia Musa Maxi au Mama Maxi. Nayo furaha kubwa kuwa na vijana hawa, tuko kwenye kempu. Mwaka huu tumekuja Bwiru kwa mchungaji Mchele. Ni hakika mtumishi ametupokea vizuri. Kempu yetu tumekuja toka siku ya Jumapili tarehe 22. Ninao watoto 45. Watoto hawa najifunza neno la Mungu kwa ufasaha kabisa, kwa sababu wenyewe wako mahali hapa. Mimi sihitaji kusema kila ambacho tulichowafundisha, na masomo ya mwaka huu yanasema kuhusu nini, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufika alau kwenye utalii wa ndani, ili vijana hawa nao waone kwamba kweli kumbe kanisa lao la AICT lina mambo makubwa linalofanyika. Tukikumbuka wiki iliyopita tu kulikuwa na changizo la Radio Inland. Hakika tulifanya, hata sisi Maji ya Uzima tulifanya, tunaye katibu wa pastoreti, tulifanya mchango wetu na tuliwakilisha na ukaingia kwenye akaunti benki. Hivyo basi niachie nafasi kijana hata vijana hata wawili waweze kuongea zaidi na zaidi kwa ajili ya masomo tulionayo.
Sawa, kabla hatujawapa nafasi vijana, na kwa nini kwanza hamwaiti watoto? Sababu sisi tunaona ni watoto.
Hatuwaiti watoto, kuna watoto wale tunaoita watoto kwa sababu masomo yetu kuanzia chekechea mpaka form 4. Kijana wa form 4 kimuita mtoto, hakika hataweza kukubali kuja. Ataona kwamba yeye ameitwa mtoto, kwa hiyo hawezi kuambatana katika huo msafara. Ndio maana tunawaita vijana.
Kwa hawa ni vijana. Sawa.
Ukimta vijana anajisikia vizuri mno.
Tegemeo kijana.
Ndiyo maana yake.
Sawa, tupate pia kuwafahamu walimu kabla hatujapata kujua walau kwa dakika chache masomo yanahusu kitu gani, tuwafahamu walimu.
Mimi ni mwalimu wa kwanza ambaye nimeshatambulisha jina langu ni TOT, mwalimu wa kitaifa pande wa EK, elimu ya Kikristo.
Asante.
Ninao walimu nilioambatana nao, walimu wenzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaitwa Joyce, ni mwalimu wa watoto. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii na kibali hiki kuingia tena. Leo ni mara yangu ya pili kuingia huko. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ambayo inaendelea mahali hapa.
Karibu sana.
Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana. Lakini pia mimi ni mama mchungaji Benjamin Chitumbi, niko Maji ya Uzima Meko. Ninawashukuru sana.
Asante. Kwenye masomo pale, wewe somo lako ni linahusu nini au somo lako ni lipi?
Masomo yetu ni hayo hayo, somo analofundisha Mwalimu Maxi, ila tunakuwa tumegawana tu kwa watoto kwamba wachekechea mpaka darasa la pili na la tatu mpaka la tano na la saba na form 1 mpaka form 4. Masomo yetu ni hayo hayo.
Asante sana mwalimu. Tumfahamu mwalimu mwingine.
Ametoka kidogo.
Na mwalimu mwingine ndo huyo kameraman. Karibu sana mwalimu, tukufahamu jina lako.
Kwa majina, asante sana. Kwa jina langu naitwa Shadrack James. Mimi si mwalimu, mimi ni katibu wa pastoreti ya Maji ya Uzima Majanini. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa mapokezi yenu mahali hapa. Mungu aendelee kuwabariki, na ninashukuru kwa mambo ambayo ninayaona yanaendelea hapa redioni. Mungu kwa kweli aendelee kuwabariki sana. Asante.
Katibu, ratibu unaendaje kwenye masomo yetu au shule yetu kwa jumla pale?
Kwa kweli mambo ni mazuri, tunamshukuru Mungu tangu tumeanza kempi yetu ya watoto siku ya Jumapili jioni nadhani tumefika na tukaanza siku ya jana Jumatatu. Masomo ni mazuri na kwa kweli ninaona hata vijana wetu kwa kweli wanaendelea kufurahia masomo.
Asante sana.
Asante.
Mwalimu Mama Maxi, masomo ambayo mnafundisha pale ni masomo yepi, lakini mpo kwa muda gani hapa Bwiru?
Hapa Bwiru tutaketi wiki nzima. Somo letu la kwanza, maana ya kanisa. Somo letu la kwanza. Somo letu la pili, umoja wa kanisa. Somo la tatu, utakatifu na usafi wa kanisa. Somo letu la nne, tumepewa mamlaka. Lakini pia somo letu la tano, imani ya kanisa. Somo letu la sita, kanisa na uchumi. Kwa hiyo hayo ndiyo makanisa yetu na hayo ndiyo masomo yetu.
Masomo. Okay. Kati ya hayo masomo yote sita ambayo mnaenda kuyafundisha, mmeanza kuyafundisha, nitamani pia kujua kwa nini uchumi na kanisa kwa vijana wetu hawa.
Uchumi na kanisa unasaidia kwa sababu kanisa lisipokuwa na uchumi, kanisa haliwezi kuendelea. Kwa mfano kama sasa hivi tunapokuwa kwenye uchumi na kanisa, tuseme tu kama AICT, tusingekuwa na uchumi, hata Radio Inland isingekuwepo.
Isingekuwepo.
Hata wafanyakazi hawezi kupata mishahara. Lakini pia hata watumishi wa Mungu wangekuwa wana shida. Kwa hiyo ndio maana inapoingia uchumi na kanisa, tunafundisha hata hawa vijana wajue kujitegemea habari ya uchumi na kanisa. Na ndio maana hili somo na jana ndio nilikuwa nikilifundisha. Uchumi na kanisa ni ile hali ya ujumla ya uzalishaji kwa mambo yote yanayolenga kupata faida. Mambo yote yanayoweza kupata faida. Kwa hiyo lazima hata vijana hawa waujue uchumi ni kitu gani. Kama tunavyosema wakati mwingine wazazi unampa mtoto 1000 nenda shule, Mtoto anaenda tu kuimaliza tu hivi, lakini ile 1000 akipewa akaiweza kuifikiria kwamba hii 1000 kweli nikaimalize shuleni kwenye barafu, akaitunza kiasi, akatunza.
Anaenda shule.
Na tunafundisha hata kuwa na vibustani.
Mwanafunzi anatoka kule, yuko sekondari, ana kabustani kake, analima, anapata vimchicha, vimchicha vile akiviuza ni tayari pale, kesha pata uchumi, kesha saidia hata wazazi hela ya kalamu, kesha saidia hata madaftari.
Sio tutakuwa na wanafunzi wajasiriamali shuleni.
Ndio hivyo, kwa sababu ajira katika taifa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo watoto wanapoanza kupandikizwa kufanya kitu cha msingi cha kujitegemea, watoto hawa wanakuwa tayari katika kujua misingi ile ya uchumi.
Asante sana mwalimu. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana tuwasikii. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmewaelewa walimu eh? Mmeelewa eh? Haya, kijana mmoja hapa. Kwanza tukufahamu kijana unaitwa nani, shule uliyotoka, uko kidato cha ngapi ama darasa la ngapi, umejifunza nini? Umeanza juzi na hapo jana.
Jina langu naitwa Magereja Tanganyika, ni mwanafunzi kidato cha tatu kutoka shule ya sekondari Nundu iliyoko wilaya ya Ilemela. Ni moja kati ya washiriki wa kempu ya mwaka huu 2025 tukiwa na walimu wetu pendwa kabisa mahali hapa. Katika kempu ya mwaka huu kuna masomo mazuri sana sijawahi kuyaona. Kwanza tunacho kipindi cha kwanza ambacho hutujia kila siku asubuhi ambacho ni kipindi cha kumsikiliza Mungu. Kwa siku ya jana tulijifunza mtu alivyo kabla ya kuwa kanisa. Katika somo hili tuliona ya kwamba waamini wakoje na wale wasioamini wakoje. Tulitambua imani zao, huwa wanaendaje katika maisha yao. Lakini pia siku ya leo tumejifunza kipindi cha pili katika kipindi cha kumsikiliza Mungu. Tumezungumza ya kwamba Mungu hututoa mbali na kutuweka karibu. Tukaona ni kwa namna gani huyu Mungu anaweza kututoa mbali na kutusogeza karibu yake tunapokuwa tumepotea. Tukaona ya kwamba njia pekee ya kutusogeza karibu ni kupitia damu ya Yesu Kristo pekee iliyomwagika pale msalabani.
Jamani, wazazi wanaosikiliza huko bila shaka hawajutii watoto wao kwenda kempu. Kwa hiyo mpaka wanamaliza kempu, kumaliza masomo yao, kuna vitu watatoka navyo vijana hawa wanaitwa vijana. Asante sana mwanafunzi.
Asante sana.
Haya, mwingine jamani, najua mpo wengi sana na kila mmoja anatamani azungumze, lakini muda wetu hautoshi. Tutamani pia kujua kijana mwingine ni nani, amejifunza nini mpaka leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Jina langu naitwa Monica Tanganyika, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Nundu. Kwa kweli tumefurahi kujumuika katika kambi ya mwaka huu kwa sababu masomo ni mazuri, walimu ni wazuri, hata mahali ambapo tupo pia ni pazuri. Tunatembea sana, lakini ni sio mwongeaji sana. Tumejifunza mambo mengi na mambo mengi mazuri na tutaendelea kujifunza. Kwanza tumejifunza kuhusiana na kanisa. Kanisa letu la AIC jinsi lilivyo. Tumefikia na hatua kwenda kutembelea sehemu mbalimbali. Kama sasa hivi hapa tuko redioni, kwa hiyo tunafurahi kwa kweli. Tumejifunza pia kuwa wajasiriamali, lakini pia tumejifunza kuwa Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo yeye ni kama ndio kiongozi wetu. Tunapokuwa na shida, yeye ndio kiongozi wetu, anatutangulia na kututia nguvu. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi sana na tunaendelea kujifunza. Kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi sana.
asante sana. Na mwingine mtoto mzuri, kijana. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ongeza sauti sasa kijana.
Amina.
Jina lako?
Megan Sylvester.
Ongeza sauti kidogo.
Megan Sylvester.
Darasa la ngapi?
Ya kwanza.
Kutoka shule gani?
Nundu.
Nundu. Umejifunza nini?
Nimejifunza jinsi ya kujua kanisa la Mungu na neno la Mungu.
Wow. Asante sana mtoto mzuri. Ni baadhi ya vijana ambao wanaendelea na masomo katika kanisa la AICT Bwiru, ndio hosti kambi ya mwaka huu. Mwalimu, tumalize mazungumzo yetu, nini ambacho mnategemea baada ya kuhitimisha kempu hii? Umesema mmeanza hapo juzi jana. Ni yepi matarajio yenu baada ya kempu hii? Mtakuwa mmepata vijana wa namna gani?
Kwanza tutakuwa tumepata vijana wale wanaomjua Mungu, lakini pia Katika habari ya ujasiriamali, kama tulivyowafundisha ujasiriamali, wamejua kabisa kwamba umeanzia kwa Mungu yeye mwenyewe. Tumejifunza kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31, tukaona kwamba Mungu alianza na vitu gani mpaka na sisi tunajifunza habari ya ujasiriamali. Kwa hiyo hivyo vyote tukawa tumejifunza. Kwa hiyo tunatarajia vijana watakapotoka hapa, na wao kabisa walisema kwa moyo wao kabisa, akasema mwalimu, tulikuwa hatujui kama tukilima hata vimchicha tunaweza na sisi kupata vibustani vya kuweza kupata hata pesa ya madaftari.
Kabisa.
Kwa hiyo hata wazazi wakiwapa zile pesa zao watazitumia kwa akili, kwa kujua kwamba pesa hii niliyopewa lazima niiheshimu ili iweze kufanya kitu kingine badala ya hiki nilichopewa.
Asante sana.